Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu wapenzi Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku ya leo mada yetu tutajifunza kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku ya leo ni siku ya Ijumaa ya pili tangu tuanze mwezi wa Ramadhani, na leo tutazungumzia siku hii kuhusiana na mambo matatu au manne ama zaidi yanayovunja Ramadhani zetu ama yanaweza kutufanya tuwe ni wenye kufituru mchana. Wengi huenda tunaweza kuwa tunajua mambo mawili matatu, lakini leo nakufahamisha moja baada ya lengine ili tuweze kufahamu haya mambo yanayovunja saumu yetu, yatakufanya tuwe ni wenye kufituru masaa za mchana, iwe kwa mapenzi yako, isiwe kwa kupenda kwako. Jambo la kwanza ningependa tuanze nalo ni mtu mwenye kuamka usiku akawa ni mwenye kula daku, alafu akala daku akapitiliza, yani akala excess. Anapoanza kufunga kuanzia asubuhi, vile daku inapoisha, akalala ama akapumuzika masaa za mchana. Unapoamka ukapata ama ukakuta tumbo lako limeziba ama tumbo lako limejaa, na limejaa linatoa hewa chafu, yaani ile ya chakula kurudi, hasa kitu yenye meoza, na hiyo harufu huwezi tolea mbele ya watu. Hiyo harufu yani inakuwa ni ile harufu inayokutokea mdomoni ukifanya hasa hiccup ama ukifanya, yani ile sauti inayotoka ndani ya tumbo yako inatoa harufu mbaya, na mwishowe unapofanya ama kurudisha, labda kwa sababu ile hewa inarudingi na chakula saa zingine, kwa sababu umekula excess ya kula excess. Hiyo ni alama ya kwanza inayokufanya Ramadhani yako ukiwa kama umekula excess hivyo, huwa inavunja siku yako ya Ramadhani ambayo umeifunga. Hiyo siku haiwezi ikahesabuliwa, inakuwa imekufa. Hiyo ni moja. Kujihusisha na ulafi, yani kula ile, kuna ile kula ya ulafi, kula kupitiliza, useme wacha nile sana ili tunapofunga nisije nikahisi njaa, kwa sababu kile chakula tunachokula usiku tunakula kidogo na tunywe maji, ili tusije tukawa miongoni mwa wale watu wenye wanatoa hewa chafu, tusiwe miongoni mwa wale watu wenye kuharibikiwa na saumu yetu. So unakula chakula kidogo, lakini utakuta hizo shida huwa sana sana pia zinatokelezea kwa watu wanaoishi mashambani ama kule vijijini. Maisha haya saa zingine yanakuja mtu kukutwa na shida kama hiyo, inaletwa na wale watu ambao wanaishi maisha magumu. Utakuta kuna yule mtu anaishi maisha magumu, alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu amemjalia riziki ya hiyo siku, lakini kwa sababu chakula chake alichokipika sapa ndicho atakikula usiku. Aidha amepika ugali maharagwe, ugali sukuma.
Alafu sasa akaamka usiku akala hicho chakula bila ya kupasha, yani hiyo chakula iwe fresh kwake, au akaamke usiku akapike chakula ya daku, lakini huenda akawa na uvivu akakula ile chakula na akapitiliza, na hiyo chakula huenda ilikuwa baridi. Huwa dalili zake zinakuanga ni za kujaza tumbo unapoamka asubuhi na kuanza kutoa hiyo hewa chafu mdomoni. Hiyo pia ndiyo chanzo kikuu kinachochangia watu wengi wanaokuwa wanaishi vijijini. Unapokuwa na maisha kama hayo magumu, pia ni alama moja inayokuletea shida kama hizo na kukuharibia saumu yako. Isipokuwa sisi vile hatutambui na hatujui kuwa ya kwamba inaweza kuwa inaharibu saumu yetu. Huwa hiyo unapotoa hewa chafu ukiwa umeamka umefunga, ukatoa hiyo hewa ya tumbo kujaa, hewa chafu inayokutoka tumboni inayotoka imeoza, hewa chafu na chakula kurudi kwa mdomo. Ni sawa na vile ng'ombe inaweza rudisha chakula ikaitafuna tena, ama wewe ukairudisha ukifanya ile ya kushiba ama kuteuka, ukateuka, alafu chakula hiyo ulioikula ikawa ni yenye kurudisha hewa imeoza, hewa chafu, tumbo limejaa. Ukipiga hivi unasikia, utafikiria ni mfenesi, ambayo kuna matunda yanayoitwa mfenesi, utafikiria ndiyo yameiva sasa. Na pia kitu kinacholeta tumbo kujaa kando na chakula iliyo baridi ama na kula ile ya ulafi, kula kulipisha kisasi, ni mchanganyiko wa chakula. Utakuta mtu usiku ameamka pale ameweka mchanganyiko wa vyakula, ameweka maembe, ameweka machungwa, ameweka sijui nanasi, ameweka sijui paipai, ameweka pale chapo, ameweka pale ugali, ameweka pale pilao, ameweka pale kila aina ya takataka ya chakula yote ameiweka pale, anakula hii, anakula hii, anakula hii, anakula hii. Utakuta pia tumbo linakataa kuelewana na hiyo mchanganyiko ya chakula. Unapochanganya hiyo mchanganyiko, unapochanganyisha chakula unayoikula siku usiku wa daku, unapoamka pia inakuletea tumbo lako kukosa hewa freshi na kukosa afya bora. Sasa hilo tumbo, mashini yako inashindwa na kushaga chakula ulichokikula kwa muda mwafaka, na hilo tumbo sasa linajaa na unaanza kutoa hewa chafu. Ni vyema wewe unayejihusisha na chakula unachokikula, lazima ule chakula, usikane na chakula kimoja kinachoelewana na tumbo yako, kama ni ugali, kama ni maji, kama ni chai, kama ni chakula, kula chakula kiasi cha kutuliza tu moyo wako, sio kula kushiba, kutuliza moyo wako na unywe maji kiasi ya kutuliza kiu mchana, kwa sababu saa hii utakuta ni wakati wa jua, jua linachoma sana. Ndiyo maana tukapewa tunapofunga lazima tupate nafasi ya kufituria kwa maji, na tunapo kula daku lazima tumalizie tukinywa maji ili kuzuia tusije tukawa miongoni mwa watu wenye wanasikia kiu mchana. Na alama ya pili inayosababisha pia kuvunja siku yako ambayo umeifunga ikakuharibia hiyo siku ni kutapika. Pia unapokuwa kama umefunga mchana, alafu aidha ukahisi maumivu ya roho kuchafuka ukatapika, pia inavunja siku yako uliyoifunga. Unapotapika hiyo siku inakuanga imekufa, ni wewe tu ni kufituru ukatafuta siku ingine poa, siku ingine baada ya Ramadhani kuisha ukalipia ile siku uliyotapika na ukalipa hiyo deni. Na wengine inatokana Na kula tena bado vile juu ya ulafi pia vile vile. Unapokula excess, unaweza kuta chakula inakugeukia, tumbo inaanza kukusokota hadi paka roho inachafuka, hadi paka unafikia aidha kutapika, kwa sababu moyo wako hauna utulivu, tumbo lako halina utulivu juu ya kubeba mchanganyiko wa chakula. Kwa hivyo unapotapika pia vile vile pia inachangia, ni alama inayochangia wewe kuwa na kutapika, yani unapokula excess unapata na moyo kuchafuka na utastukia pia umetapika. Na pia tena jambo lingine linaloletea mtu kutapika, aidha ni kusafiri. Ingawa ikiwa kama wewe unajua moyo wako sana sana upande wa wamama, kuna wale wamama ambao wawezi kuvumilia wanapokuwa wanasafiri kwa magari. Pia ni alama ingine, unaposafiri unakuta moyo wako unachafuka juu ya yale mafuta ya gari, juu ya ile harufu mbaya ya gari, unakuta moyo wako unachafuka na unakuta umetapika. Pia inachangia kuvunja siku yako ya Ramadhani ulioifunga, ama siku yako ya saumu ulioifunga huwa inakuanga imevunjika. Hiyo siku haiwezi hesabika. Siku yako ya hiyo somu ambayo umeifunga iwezi ikahesabika. Itabidi siku utakapomaliza Ramadhani itakapoisha, itabidi uweze kulipia hiyo siku uliosafiri, moyo kachafuka, ukawa miongoni mwa wale watu wenye wanatapika. Ramadhani yako inakuwa, siku yako ya somu hiyo inakuwa imekufa. Alafu tena tukakuja na alama ingine ya waja wazito. Pia nayo ukiwa mjamzito utakuta kuna yule mtu ako na nguvu Mwenyezi Mungu, kuna yule wazazi ama wamama ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wako na nguvu, wanakuanga wamefunga, wako na ujauzito na wanako na uwezo wa kufunga na wanafunga vizuri sana bila ya dharura yoyote. Lakini sasa ukakuta labda ikatokelezea labda kutapika, juu mimba pia inasumbua, utakuta pia inaleta shida na kitefutefu pia inaharibu siku yako ya saumu. Ni vyema ukafuturu kama umetapika na ukapanga siku mwafaka ya kulipa deni hilo la ile siku iliyoharibika ya saumu. Tena tunarudi kwa alama tena ingine. Nimekuambia alama ziko aina mingi, ila nitaguzia zile alama kuu unazozifahamu na zingine huenda hujazifahamu. Pia tuko na hii alama inayokufanya wewe siku yako ya saumu ulioifunga iweze kuharibika. Ukiwa yani umefunga. Unaweza kuwa umefunga siku yako ya Ramadhani ukaamka vyema, ukaamka vizuri, lakini ukafika masaa za mchana, Mwenyezi Mungu akakujalia mtihani wa magonjwa ama ugonjwa ama dharura ikakukuta ya ugonjwa, kwa sababu haukukuwa mgonjwa na ulikuwa umefunga. Si ati ulikuwa umeandikiwa madawa ukasema sitafunga kwa sababu nimeandikiwa madawa. Ukapatikana na ugonjwa mchana, ambayo huo ugonjwa unastahiliwa matibabu, aidha kudungwa dawa za kizungu ili uweze kupona. Ni vyema pia uweze ukafuturu kwa sababu unapodungwa hizo dawa pia zinakuwa na mfumo wa mabadiliko, kubadilisha hisia za mwili wako mwilini. Ni vyema ukafuturu ndio uweze kuelewana na yale madawa, na yale madawa unapodungwa lazima yanahitaji kula na kunywa matunda ili uweze kupata nafuu, uweze kupona. Na pia tena dharura ingine inapokukuta ukiwa kama umefunga kibati kibaya ukapatana na dharura ingine, ni ile dharura unapokuwa unasafiri ama unatembea, aidha ukaanza kublidi, pia naye inavunja saumu yako. Unapoanza kubulidi kwa mapua ama kuanza kuumwa alafu kuumwa na kichwa, alafu ukablidi damu ikatoka, ama ukaenda ukapatana na ajali ukatoa damu. Damu inapotoka wewe unakuanga umefika, yani hiyo siku yako inakuwa imefika, imekuendea vibaya, somu yako inakuanga imekufa na lazima pia itavunjika, na hiyo siku haiwezi hesabuka mbele za Mwenyezi Mungu, hata hesabu hiyo siku unapobulidi. Aidha wewe mwanamke siku zako zikakukuta aidha katikati ya wa mwezi wa Ramadhani, hiyo mwezi hizo siku zikifika hauruhusiwi pia, kwa sababu kuna wale wanaoburidi damu kwa wingi na inahitaji pia ule vizuri, unywe vizuri. So ukianza kubulidi ni vyema uwe miongoni mwa watu wenye kufituru, uwe mwenye kufituru, uweze kujihudumia, na zile siku lazima utazilipia unapomalizia Ramadhani yako. Ramadhani inapoisha, hizo siku ulizo bleed aidha siku mbili, tatu ama moja, ama imekupata kiajali ukapata accident, ni vyema uweze kufituru, kwa sababu pia unapoburidi inahitaji matibabu ili uweze kutibiwa, angalau uweze kupata nafuu. Tumerahisishia hii somu na tujawekewa ugumu na mikazo. Ndio muona somu ni mtu mwenye imani ndio ataifunga. Na hii somu niliwahubiria juzi, nikawapatia mawaidha kwa TikTok yetu. Hii somu ni kujitolea kwa mtu, na hii somu imetuwekea, iko na mambo mengi ambayo yako ndani yake mazuri. Mwenyezi Mungu ametuwekea hii somu, inatusaidia na kututibu kama sisi wanadamu, ila hatufahamu kuwa ya kwamba somu inakuwa ni tiba bora kwa mwili na afya ya mwanadamu. Na saumu bado tukisonga mbele kidogo, saumu ni kwanza kabisa ni matibabu kwa mwanadamu katika afya. Utakuta saumu unapoifunga inajaribu kukumalizia msongamano wa mawazo, inajaribu kukupatia imani bora kwa maisha yako ama ndani ya nafsi yako, unakuwa na imani mzuri. Na pia somu ni matibabu ya afya ya mwili wa mwanadamu, inakata mafuta mwilini. Somu unapofunga inakata mafuta mwilini, inaponya magonjwa aina tofauti tofauti mwilini kwa sababu ya ile vyakula unavyovikula, inapunguza mafuta mwilini na unakuwa sawasawa na unakuwa binadamu wa kawaida. Pia alama ingine baada ya wewe kama tumemalizia haya kubulidi, pia aidha ukawa mgonjwa, pia inamalizia inakuvunjia saumu yako na hiyo siku inakufa, na ukatafuta siku mwafaka ukafunga. Hiyo kama hayo magonjwa ya dharura yakikupata ukafituru, hamuna dhambi yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa dhambi zitakukujia baada ya wewe kukosa kulipa ile saumu uliyokosa kuifunga wakati wa Ramadhani. Hapo ndipo utapata dhambi kama umepata nafasi ukakataa kuifunga. Na pia saumu, kuna wale watu wengine saumu inapofika utakuta pia wanaanza kuwa na magonjwa kama halusazi, kama nini, magonjwa kadhalika, huwa ndio wanaanza sasa kupata magonjwa sijui anapokula. Sasa mtu kama huyo kwa sababu aweze akalipa yale somu, ndio Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi kwa watu kama hao wawe ni wenye kutafuta maskini wasiojiweza Waislamu waweze kuwalisha na kuwafiturisha kila siku, na Mwenyezi Mungu atakuhesabia sawasawa na yule aliyefunga. Kijua kabisa wewe uwezi ukafunga, ni vyema ukawa mwenye kulisha maskini kulingana na uwezo wa kadiri yako, Ukawa ni mwenye kulisha maskini wao wenye kulingana na uwezo wako, ukawa unawafiturisha, unawalisha fitari na unawalisha daku, na wanapofunga wanapata sawabu kwao, na pia wewe pia nao unapata sawabu na unahesabuliwa miongoni mwa wale wenye wamefunga. Hizo alama nilizowaelezea ndio alama zinazovunja saumu zetu, na kwa hakika lazima tuzitilie mkazo. Kama ni kula tunakula excess, kama tunakula sana, pia ni vyema tuwe wenye kubadilisha mfumo wa vyakula yetu, tuwe wenye kukula chakula kidogo ya kutuliza mioyo zetu, kutuliza nafsi zetu, kutuliza miili zetu. Na pia kingine kinachovunja saumu yetu, na hiyo hata si ati ni kuvunja, na ni dhambi kubwa, unaweza ukalipia ikavunjwa saumu yako, ikaharibu saumu yako. Aidha ukaomba istighfaru na ukafunga siku 60. Ni siku utakapokuwa umefunga, unajua kwa hakika haustahiliwi kuhusiana katika tendo la ndoa ukiwa umefunga. Wewe ukaingiliana na mkeo mchana wakati Ramadhani, aidha umefunga, ni hiyo kitendo ni mbaya sana, kwa maana Mwenyezi Mungu ametuambia, ametuamuru tunapokuwa katika somu ni vyema tukae itikafu msikitini ili tuweze kuhusikana na vitendo ya ndoa, ili tuweze kuhusikana na tendo la ndoa, kwa sababu unapokaa kwa nyumba na mkeo karibu, utakuta zile hisia na utakuta labda mmeingiliana, na hilo jambo pia ni haramu, na ni haramu kabisa, na ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Hilo jambo ni mbaya, na pia nalo linavunja saumu zetu, na pia unapokifanya kimakusudi inabidi siku moja uifungie siku 60. Siku moja unapotenda kitendo kama hiyo hadharani mchana, hadharani mbele ya saumu, hadharani mchana ya Ramadhani, ukatenda kitendo kama hicho ukiwa umefunga, hiyo siku moja unastahiliwa ukafunge siku 60. Kwa sababu kila mmoja anafahamu vizuri, anajua vizuri kuwa ya kwamba tendo la ndoa tumekatazwa. Aya mzima kwa Qur'ani katika Surat Bakara tumekatazwa tendo la ndoa kwa wakati tunapokuwa tumefunga saumu yetu. Tazama, kuna tofauti ya Ramadhani na tofauti saumu ya siku ya kufunga ya siku. Ramadhani ni ya mwezi mzima, tumehusiwa Ramadhani, tumehusiwa saumu, lakini katika huo mwezi wa Ramadhani, katika saumu yako ukaiharibu, ndipo Ramadhani katika Qur'ani imetukataza tunapokuwa tumefunga Ramadhani zetu ama tunapokuwa tumefunga saumu, ni vyema tukae itikafu misikitini ili tusije tukaharibu saumu zetu kupitia katika hisia za tendo la ndoa ama kupitia katika hisia za mapenzi. Tusije tukakuta tumejamiana katika tendo la ndoa, tumejamiana na wakati wa saumu zetu. Ni vyema tuwe ni wenye kukaa itikafu msikitini ili tuweze kuepukana na mambo kama hayo. Alafu ni vyema pia wewe unayefunga mambo yako kadhalika wa kadhalika yanayotuvunjia saumu zetu. Kama umefunga pia inafaa uhusikane na vitendo vyema. Usiwe miongoni mwa wale waja wenye wamefunga lakini matendo yao ni maovu, matendo yao ni machafu. Usiwe umefunga saumu au Ramadhani lakini tabia zako hazibadiliki, vitendo vyako havibadiliki. Inafaa ubadilishe vitendo vyako, utoke katika tabia zile chafu, tabia ovu ambazo Qur'ani imezikataza, hadithi za Mtume zimekataza, iwemo kama kusengenya, iwemo kama fitina, iwemo kama kusengenya, fitina, iwemo kama matamshi ya ulimi wako, matamshi mbaya, matusi, kutusiana, kusengenya, kusengenyana, kudhulumiana, kuoneana wivu, fitina. Hayo yote pia yanatuvunjia saumu zetu, na saumu zetu hazitakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa lazima tulete toba na lazima tuepukane na vitendo kama hivyo. Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutusamehea, awe ni mwenye kukubalia toba yetu, awe ni mwenye kukubalia saumu zetu, na tukiteleza, tukitenda dhambi, tuwe wepesi ni wenye kuleta istighfaru, Allahumma innaka afuhun karimun tuhibu rafafafana, iwe ni wenye kuleta istighfaru, astaghfirullahi, astaghfirullahi, astaghfirullahi kwa wingi. Lakini ukiwa miongoni mwa yule aliyefunga kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, utakuta pia utakuwa ni muja mwenye kuogopa kutenda madhambi kama hayo, kwa sababu hautahusika na vitendo kama hivyo, kwa sababu ya takwa, unamwogopa Mwenyezi Mungu. Na pia alama ingine ya kuvunja somu yetu ikakosa kuhesabika, ikawa iwezi ikakubaliwa mbele za Mwenyezi Mungu, ni swala. Swala zetu, kwa sababu sisi kuna wale miongoni mwa wale wenye wanafunga kwa sababu ni saumu imefika wafunge. Saumu lazima iambatane na swala, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu amekueleza hakuna yeyote ataingia pepo, ataingia janna bila ya swala. Na imesemekana kwa ya kwamba hesabu ya mwanadamu, hesabu ya kwanza ni swala, na Ramadhani iwezi ikatimia bila swala, swaumu iwezi ikatimia bila swala, na hakuna vile utafunga ukose kuhusikana na ibada. Lazima uwe mwenye kuswali. Unaposwali lazima ndipo unapofunga lazima uhusikane na ibada, ufanye ibada, uwe ni mwenye kuswali swala zako za farudhi na swala za suna. Lazima uwe ni mwenye kuleta tauba, istighfaru na kuomba Mwenyezi Mungu aweze kukusamehea. Lakini ukisema kwa ya kwamba utafunga saumu lakini hauswali, utakuwa unajidanganya wewe mwenyewe. Saumu lazima iambatane na swala. Lazima uwe mwenye kuswali, lazima uwe ni mwenye kusimamisha ibada, lazima uwe mtu mwenye kusimamia swala zako vizuri, ili somu yako iweze kukubaliwa ikifika kwa Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu. Na ukifanya, ukiswali, ukifunga bila ya swala ni dhambi, lakini ukiswali bila ya kufunga sio dhambi. Yaani ni vyema uswali, usiposwali ni dhambi, na usipofunga sio dhambi. Malipo adhabu zake ziko tofauti sana, kwa sababu ni wewe Muislamu usiyekuwa na dharura. Usipofunga sio dhambi, na usiposwali ni dhambi. Tutafafanua hivyo tuweze kuelewa kwa nini usipofunga kuwa sio dhambi. Utakuta wewe uliyekuwa na ugonjwa wa ulcers hauruhusiwi kufunga, ama magonjwa ya moyo hauruhusiwi kufunga, lakini huwezi ukapata dhambi, na pia unaweza ukalisha maskini, kama unaweza ukalisha maskini wasiojiweza, fakiri, wakawa ni wenye kufanya nini? Ukawa miongoni mwa kuhesabiwa na kwa watu wale waliofunga. Lakini swala usiposwali ni dhambi, na swala uwezi ukaswaliwa ikatimia, ukaswaliwa na mtu alafu hiyo swala Mwenyezi Mungu akaiweka upande wako. So hapo lazima wewe mwenyewe ukabebe furushi lako, ukabebe musiba wako wa kukosa kuswali. Na huo mzigo wa swala ni kila mtu ataubeba mzigo wake, na mzigo wako utakuwa mwepesi unaposwali. Na usifikirie usiposwali uswaliwe ibada zako Mwenyezi Mungu zile ulizoswaliwa aidha na maskini, hizo swala haziwezi zikakubaliwa. Hizo swala haziwezi zikakubaliwa. Lazima we mwenyewe ukasimamishe swala zako.
Hata kama wewe unaumwa, wewe ni uko na magonjwa ya moyo yanakuuma, lakini swala utaziswali, si swala hautazilipia. Ndiyo maana utakuta swala unapokosa kuswali ni dhambi, kwa sababu huwezi ukalipiwa ukaswaliwa, unless uswaliwe tu siku zako za mwisho. Na swala ambayo utaswaliwa ni swala isiyokuwa na ruku na kusujudu, hakuna, ni ya kusimama tu kuswali. Anapomaliza sura ta takbira, sura ta Al-Fatiha na kukuombea dua tu na kujiombea na yule anayekuswalia wewe maiti, labda swala yako utaswaliwa tu hiyo ya maiti, naye pia haiwezi katimia kama wewe hukuwa na swali isiyokuwa na rukuu na sujuda. Kwa hivyo ni vyema wewe mwenyewe unapokuwa umefunga uwe ni mwenye kuhusikana na swala, na swala somu bila ya swala iwezi ikakubaliwa kabisa, na swala bila saumu swala inakubaliwa. Kwa hivyo hayo mambo yako mawili na yako tofauti sana. Swala bila saumu inakubaliwa, hata kama wewe umekataa kufunga lakini ukaswali wakati wa saumu, Mwenyezi Mungu anakubalia swala yako. Lakini swala ama saumu unapofunga bila ya swala, saumu iwezi kubaliwa na swala pia iwezi kuhesabuliwa. Utahesabuliwa hujaswali swala, utakuwa na dhambi ya kukosa kuswali na utakuwa na dhambi ya kukosa kufunga, ya kufunga saumu bila ya swala. Saumu yako haitahesabuliwa, njaa itakuuma bure, hautahesabuliwa miongoni mwa wale waliofunga. Kwa hivyo swala inaua saumu, lakini saumu, yani swala inaua saumu. Usipofunga saumu yako inafanya nini? Ukifunga usiposwali saumu yako inakufa, lakini saumu haiwezi ikaua swala. Ndugu wapenzi Waislamu, tuko na mambo mengi yanayovunja saumu zetu, lakini kwa hayo machache ambayo tumezungumzia, wacha tushike hayo. Hata tukisema mengi kama hamtilii mkazo hakuna tofauti. Ni vyema kwa hayo machache na mkayatilie mkazo na mkayafatilie, na tuwe ni wenye kushikamana na ibada ya Mwenyezi Mungu, tuwe ni wenye kuswali, tuwe wenye kufunga na tuwe wenye kuepukana na ulafi kula na ulafi kula excess. Midomo zetu tuwe ni wenye kuepukana na fitina, tuwe wenye kuepukana na wivu, tuwe ni wenye kuepukana na dhuluma na kusengenya na masengenyo. Kusengenyana, kusengenya Muislamu mwenzako ni sawasawa na yule mtu aliyekula maiti ya ndugu yake. Wewe unayesengenya nduguyo, unayesengenya Muislamu mwenzako ni sawasawa na yule mtu anayekula maiti ya nduguye. Kwa hivyo ni vyema tuepukane na mambo kama hayo, tuwe tumefunga, tuwe tujafunga. Kusengenya ni haramu, fitina ni haramu, na mwenye anafitini hata heri mwenye anaua, kwa sababu atapewa nafasi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kujitetea. Lakini wewe unayefitini, wewe unayekuwa na fitina, unayogonganisha watu juu ya fitina, mbele ya Mwenyezi Mungu hauna nafasi ya kujitetea, isipokuwa nafasi yako iko motoni direct. Wewe unayesengenya ni sawasawa na yule anayekula maiti ya ndugu yako, isipokuwa wewe hauoni kama unakula. Kwa hivyo ni vyema uepukane na masengenyo, masimango, uepukane na fitina, uepukane na dhulma. Vitu kama hizo pia zinavunja saumu zetu na zinatuharibia saumu zetu. Ni vyema tuepukane nazo, na kwa hayo yote tunayo na hayo yote ambayo tumewahubiria, tumewaelezea, kwa hakika tuwayatilie maanane. Nawatakia Ramadhani njema, nawatakia saumu mzuri kila siku. Muwe ni wenye kuzingatia haya ambayo nimewaeleza yanayokuwa na uwezo wa kuvunja saumu zetu, ili tuweze kuepukana nayo, tuchunge, tuepukane na Hayo yote niliyowaelezea, saumu zetu zisije zikavunjika zikaharibika bila ya sisi kutambua, bila ya sisi kujua. Ninashukuru sana kwa kunisikiza ndugu wapenzi Waislamu. Mawaidha, usisahau kusachi video zangu ziko kwa YouTube, zinafundisha elimu, kufundishana maovu, na tena video zangu tena kwa uzuri, alhamdulillahi. Ninayazungumuza lugha, nazungumuza lugha ninayofahamu kwa uzuri sana, lugha ya Kiswahili inayoeleweka kwa kila mtu, ananisikiza tena vizuri sana. Ni vyema tushikamane, tuwe kamba moja kama sisi ndugu Waislamu. Almuslimu akhuni muslim, ndugu ya Muislamu ni ndugu Muislamu, ni ndugu ya Muislamu. Lazima tushikamane, tusapoti channel yetu ya mawaidha ya Kiislamu. Wewe search by Sheikh Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abrahamu Wekesa, mawaidha yako mengi. Wewe kazi yako pale ni vile kufuatilia mawaidha yangu, kufuatilia elimu yangu, kufuatilia mafundisho yangu na kujifundisha yale usiyoyajua na yale yote unayoyajua ukayafuatilie na ukatilie mkazo. Yale unayoyajua utilie mkazo, na yale usiyoyajua ujifundishe uweze kufuata hayo usiyoyajua, na yale unayoyajua uwe ni mwenye kutilia mkazo. Usisahau kusubscribe channel yangu, usisahau kushare na kufikishia ndugu zako wengine, usisahau kufikishia muslimu wengine, kwa sababu almuslimu akhuni muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwingine. Fikishia Muislamu mwenzako, uache uchoyo, na unapopata mawaidha yangu yasikize vizuri, uwe ni mwenye kusubscribe, kulike na kushare. Ninashukuru sana ndugu Waislamu, mumenisikiza. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.